Unazira ujenzi wa shule, unazira habari za madawati na unazira utawala bora ambao unaanzia kwenye ngazi za chini za vitongoji. Nendeni kwa nguvu mkawalinda wenye viti wa Chadema, na wenye viti wetu tunaamini watatenda haki, kwa sababu chama chetu kimefundisha misingi ya demokrasia, misingi ya utoaji haki. Kwa nendeni mkawalinda ili kusudi tuanzishe msingi imara wa kwenda kwenye uchaguzi mkuu tukiwa na viongozi wanaotokana na Chadema. Hasira zenu nendeni mkaoneshe kwenye kuzilinda, kuwalinda wenye viti wetu, ili kuhakikisha tunatoa salamu kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Samia kwamba mwakani ni wakati wa yeye na serikali yake kupumzika, kutuachia Chadema tuongoze nchi. Peoples! Waheshimiwa viongozi wenzangu wa mkoa pamoja na viongozi wa jimbo na viongozi wa wilaya, ninawashukuru sana. Nafasi yetu ni chache sana. Nimlete sasa mheshimiwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, Mheshimiwa Joseph Mbilinyi aweze kuzungumza nanyi, ambaye baadaye atamleta mwenyekiti wetu wa taifa Freeman Mbowe. Karibu sana Mheshimiwa Sugu, uje uzungumze na watu wa Njisi hapa Boda Kyela.
Tuvushe mwamba, tuvushe, tuvushe Mbowe, tuvushe, tuvushe baba, tuvushe.
Njisi Peoples! Peoples! Naona mko kamili na mko tayari kabisa. Mimi naitwa Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu. Tushapita pita huko, tuko pamoja sana Kyela. Mimi ndio mwenyekiti wa kanda ya Nyasa. Kabla sijaendelea kuzungumza na nyinyi kidogo na kumkaribisha mwenyekiti wetu wa taifa, naomba kwa heshima nimnyanyue mwenyekiti wenu wa jimbo Kyela, Kamanda Viki, uje useme neno kidogo. Hatuwezi kupita upenuni kwako kimya kimya.
Makamanda peoples! Njisi peoples! Ah, sijasikia. Tutaenda kuitoa CCM. Makamanda peoples! Mheshimiwa mwenyekiti wa taifa, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa kanda, katibu wa kanda na katibu wa mkoa, itifaki imezingatiwa. Ninawashukuru sana wananjisi, ninawashukuru sana wanaboda na poreni na kampeni zinazoendelea. Ninaona tuko vizuri kweli kweli. Mheshimiwa mwenyekiti, hii ni Njisi, lakini na watu wengi sana. Na watu hapa mpakani wako bize na kutafuta hela. Ndio maana leo utaona watu hawatoshi, wanachange kwacha baba. Kwa hiyo naomba utuone tuliofika ndio Chadema kweli kweli. Lakini sio kwamba ambao hawajafika ni Chadema, ni muda wa kutafuta hela ndio wanaotusapoti kwenye kampeni zetu. Ninawashukuru sana mliofika. Ninawashukuru kata mbalimbali ambazo mmeungana na Njisi. Tuendelee kuwa na umoja huo, tuijenga Kyela. Ombi langu, naombeni kura kwa wagombea wangu wote waliokwenda kuwaomba kuja kwenu kuomba kura. Tukikosea leo, tumekosea miaka 5. Wanatupa 5,000, wanatupa sabuni na chumvi, tuvikatae, aidha tuchukue. Wakishindwa wakikuuliza mbona hukunipa kura, sema zilikuwemo katika zile ulizopata. Msiogope kwa sababu walikuja wenyewe kuwaonga. Asanteni sana, wapo viongozi wangu wataendelea na itifaki. Na kushukuru sana Mheshimiwa Sugu, kweli huku ni nyumbani na naishi na watu vizuri, wangejisikia vibaya. Asante sana, Mungu akubariki.
Mama la mama, mimi namuita dada mkubwa. Jembe sio jembe. Asanteni sana, ila watu wa Njisi mmeleta fitna kidogo kuweka hii refu kwa kujua mimi mwenyekiti mfupi, lakini nitakomana nyinyi hivyo hivyo. Najua hii aliyofanya itakuwa Mwaisango tu. Najua kuweka stage ndefu ili nisionekane na miwani yangu. Peoples Njisi. Njisi peoples. Asanteni sana. Kwanza Kyela, ongeleni sana. Ongeleni kwa kazi nzuri mnaoifanya ya kukisimamia chama. Hii inaenda kuwa chachu kwenye azma yetu ya kwenda kuiondoa serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani. Na wao serikali ya Chama cha Mapinduzi wanajua, CCM wanajua kwamba Wameshapoteza ushawishi kwa wananchi. Wanajua kwamba wananchi hawawataki. Wamebaki kutegemea dola, polisi. CCM imekuwa ni chama dola, wanatumia dola, polisi kuvuruga uchaguzi, kuteka watu na ili kuleta hofu. Baada ya kushindwa kuwashawishi wananchi kuhusu chama chao, Chama cha Mapinduzi, wameamua kutengeneza hofu ili kulazimisha ufuasi tofauti na vile wanavyokubalika. Na wameshindwa, wamepoteza ushawishi kwa wananchi. Kwa sababu gani? Kwa sababu CCM kwa miaka 60 ya uhuru wa nchi hii plus wameshindwa kuwaleta maendeleo ambayo yalikuwa yanatarajiwa na wananchi. Eneo la boda kama hili ambako uchumi unaendelea pale boda, hizi barabara zilikuwa hazina sababu ya kuwa na vumbi kwenye hii mitaa sasa hivi, kwa sababu fedha inapatikana pale pale boda ya kutosha kabisa. Lakini focus haiko kwenye maendeleo ya wananchi, focus iko kwenye maendeleo yao binafsi, ndugu zangu. Na katika hili CCM, ili waendelee kubunya peke yao, walikuja katika chaguzi zilizopita wakaweka hatua, wakachukua hatua hasi ambazo zilisababisha waondoe wapinzani wote kwenye ngazi za uongozi. Wakasema wapinzani wanatuchelewesha maendeleo, wakabaki wenyewe, mitaa wako wenyewe, kata wako wenyewe, bunge wako wenyewe, rais ni wenyewe. Je, baada ya kukandamiza demokrasia na kubaki wenyewe, kuna unafuu wote wa maisha kwa mwana Kyela, mwana Ngisi? Kila kitu gharama, maisha yamekuwa magumu, matibabu gharama, hata kufa saizi ni gharama, ndugu zangu. Unaumwa, unalazwa, unatumia fedha nyingi sana kwenye matibabu, lakini pia ukifa unatumia fedha nyingi sana kuokoa mwili wako, kuchukua mwili wako, mwili wa marehemu wetu kutoka mochwari za serikali. Mtu unaumwa leo, unakufa, unalazwa, unafariki, familia inakuja kuchukua mwili, wanawaletea charge invoice kwamba kuna 70,000 anadaiwa marehemu za Panadol kuda deki, alafu nyinyi mnaendelea kuchekea serikali ya CCM. Na msipolipa hiyo 70,000 wanabaki na mwili. Hilo mnalijua. Sasa hatuwezi kuwa na serikali ambayo haijali watu kwa namna hii. Tunaiondoa CCM kuanzia sasa, ndugu zangu. Tunaanza na serikali za mitaa kwa sababu tunayo nia, tunayo mipango na tunao wagombea wanaofaa kwenda kuwaondoa, kusafisha kabisa hawa wenye viti wa serikali za mitaa ambao ni wa CCM. Tunaondoa wenye viti wa mitaa kwa sababu tano nitazitaja. Kwanza, hawakuchaguliwa, hamkuwachagua, waliingizwa kimabavu mwaka 2019, na hasara ya kuwa na viongozi ambao hamjawachagua wanakuwa hawajali wala hawawajibiki kwenu. Lakini pili, hawaitishi vikao vya mapato na matumizi kama sheria inavyotaka. Tatu, wanauza huduma kwa wananchi ikiwemo muhuri. Unataka sijui kwenda kuchukua passport, unataka sijui kwenda kufanya nini, unataka kwenda kumtolea dhamana ndugu yako amekamatwa. Ukienda kwa mtendaji, ukienda kwa wenye viti kwenda kuchukua barua, wanakupiga chaji 10,000, 20,000 kutegemea na utakavyoenda kiduani. Lakini nne, sijui kama hapo wanafanya, lakini kule Mbeya mjini wanafanya. Nne, wanakula michango ya misiba. Wenye viti wa CCM wanakula michango ya misiba. Sasa hii haiwezekani tena. Hatuwezi kukubali kuwa na watu wanaokosa uaminifu mpaka kwenye misiba. Basi kula hata hela za sherehe, za harusi, za nini, kula. Unakula hela za misiba, mwenyekiti wa CCM wa serikali ya mtaa, mwenyekiti wa kijiji, alafu unataka tuendelee kutolea macho. Hili halitawezekana. Lakini tano, tunaenda kuwaondoa wenye viti wa serikali za mitaa, wenye viti wa vijiji wa CCM Kwa sababu wanabagua wananchi kwenye swala ya fedha za TASAF. Wanawapa Chadema, hawawapi, wanawapa CCM. Na hata nyinyi CCM ufike wakati sasa muje mfanye kitu kilicho sahihi, kwa sababu tunazo taarifa kwamba hata nyinyi mnapopewa hizo hela za TASAF inabidi mpeleke fungu la 10 kwa wenye viti. Sasa tunaenda kuwaletea mwenyekiti, nikimnyanyua atakuja kuwatambulisha. Tunaenda kuwaletea wagombea ambao wanaenda kusimamia maslahi ya wananchi, wanaenda kusimamia maslahi ya Njisi, wanaenda kusimamia maslahi ya Kyela. Ili tujue kama mpo, kunja ngumi kabla sijamnyanyua mwenyekiti. Kunja ngumi Njisi, kunja ngumi Njisi. People, people. Asanteni sana kwa heshima na taazima. Naomba sasa nikunyanyue mwenyekiti.
Angaa uchaguzi huu Chadema wako kila kijiji, kila kitongoji. Amen. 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 Nachowaambia, sisi tuko kwa sababu ya kusudio la Mungu, na kusudio letu ni kuhakikisha watoto wa Mungu wanarejeshewa tumaini, wanarejeshewa furaha, wanarejeshewa utawala wenye hofu ya Mungu. Hili ndio jukumu ambalo Chadema tunalibeba. Tumeongozwa na Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu, kwa uonevu, kwa mabavu. Tumerudi nyuma vya kutosha, amesema Sugu. Hapa ni Border City.
Ndio.
Yaani huu ndio lango kati ya nchi yetu na nchi ya Malawi, nchi ya Zimbabwe, nchi ya Afrika Kusini. Unakuwa na boda kama hii. Tunashindwa kuweka barabara na taa za kutosha na mazingira ya kutosha watu wetu kufanya biashara. Tunasema hatuna sababu ya kuendelea kulalamika, ni kung'oa hivi jamaa madarakani, kuanzia rais huko juu mpaka kwenye kitongoji huko chini. Sawa jamani? Kwa hiyo kazi hii ni lazima tuianze kidogo kidogo, kirejareja. Tunaanza na uchaguzi wa serikali za mitaa. Hawa watu hawana utu, hawa watu hawana hofu ya Mungu, hawa watu wa CCM hawajui wanafanya nini. CCM ni genge la ulaji. Watu wanakaa ndani ya Chama cha Mapinduzi hawana ajenda nyingine, ni kudhulumu, wanadhulumu je. Na polisi mnawalinda. Polisi wenu wa Kyela, nawaomba sana, uchaguzi huu acheni Chadema pambane na CCM, acheni mwanga upambane na giza, acheni wezi wapambane na watu waungwana, acheni kweli ikapambane na dhuluma. Sawa sawa jamani. Ndugu zangu, wana wa nchi, wana wa boda, manake watu wa boda ni watu wajanja, si ndio jamani? Boda akae mtu falafala hivi, kila mtu anayekaa boda ni mjanja. Kwa hiyo ndugu zangu, wana wa Njisi, wana wa boda na kata za jirani, kwanza kabisa nawiwa kumshukuru Mungu kwamba ametupa nafasi ya kukutana na sisi na ninyi wa Tanzania wenzetu. Huu ni mkutano wetu wa tatu kwa siku ya leo, ikiwa nina ziara ya mikutano 9, ambao mkutano wa mwisho nitahitimisha Mbeya mjini majira ya jioni. Mtuwie radhi sana kwamba tumelazimika kuja wakati wa kazi, na tunatambua wengine wako kwenye biashara, wengine wako kwenye shughuli mbalimbali za kifamilia, na muda mzuri wa mikutano ni muda wa jioni. Lakini kama mnavyofahamu, serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa makusudi kabisa ikatunga kanuni kwamba kampeni ya uchaguzi wa serikali za mitaa ufanyike kwa siku 7. Maana yake ni kwamba hizi kampeni ziendeshwe na wale viongozi wenu wa kawaida wa kila siku. Msipate nafasi ya kukutana na viongozi kutoka wilayani, viongozi kutoka mkoani, viongozi kutoka kwenye kanda au taifa. Pamoja na kwamba ni uchaguzi wa serikali za mitaa, ni fursa ya wananchi kukutana na viongozi wao wa ngazi Mbalimbali. Sasa jaribu kufikiria, kuna siku 7 tu za kampeni nchi nzima. Tuna vitongoji Tanzania nzima zaidi ya 63,000. Tuna mitaa zaidi ya 5,000. Tuna vijiji zaidi ya 12,000. Idadi ya wajumbe wanaogombea nafasi mbalimbali ni zaidi ya watu 360,000. Wanatupa siku 7 za kufanya kampeni. Huu ni mkakati wa kufifisha demokrasia, ni mkakati wa makusudi ambao hawataki wananchi wafunguliwe macho. Ndio sababu nalazimika kuja asubuhi. Nimetoka kule Ipinda, nimefanya mkutano asubuhi saa 4. Sasa bado nina mikutano mingine leo kwenu na kwenda Rungwe, kisha naenda kuishia Mbeya mjini. Katika siku zangu 7 za kampeni, jana nilikuwa mkoa wa Songwe, nimefanya mikutano miwili tu. Baada ya hapo polisi wakatumiwa, wakanikamata na msafara wangu na waandishi wa habari na viongozi wenzangu na walinzi. Tumekaa Lupango mpaka usiku saa 7, ambacho walisahau, na nilimwambia RPC yule kule na RCO wake, nikaambia kitu ambacho mnakosea, mnafikiri kumweka mtu wa Chadema rumande ni kumwadhibu. Kwetu sisi kutuweka rumande kwa makosa ya uonevu ni kutuongezea moyo na mwendo katika safari yetu ya kisiasa. Ndugu zangu, ni hivi, ukipelekwa Lupango kwa sababu umeiba, kwa sababu umedhulumu, kwa sababu umebaka, kwa sababu ya utapeli, ni aibu. Lakini ukipelekwa Lupango kwa sababu unahubiri neno jema kwa wananchi, kwa sababu unahubiri haki kwa watu, kwa sababu unawatetea watoto, wazee wetu, mama zetu, taifa letu, unatetea nchi yetu yenye maisha bora ya kuishi kwa watu wote. Inawezekana wakaona kwao umepata adhabu, lakini sisi kwa Mungu tunaiona ni thawabu na ni baraka. Kwa hiyo mnaweza mkaona, jana nilikuwa kwenu, leo nipo, kesho namalizia Mbeya vijijini, jioni naruka na kwenda kaskazini. Siwezi nikamaliza nchi, lakini angalau nilisema kwa siku 3 niwe kwenye kanda ya Nyasa yenye mikoa ya Songwe, mkoa wa Mbeya, kwa sababu ni mikoa ya watu wema sana. Nimekuja kuwatia moyo na kuwaunga mkono. Ndugu zangu, kwa misingi hiyo mtaniruhusu nizungumze kidogo, ili na nyie mruhusu wengine nao wakaonje kidogo kidogo kauli za mwenyekiti wa chama wa taifa, Mheshimiwa Sugu, mwenyekiti wa kanda, na viongozi wako wote wa ngazi ya kanda ambao wako hapa. Katibu wa kanda naomba usimame punga. Mheshimiwa Sadati, mwenyekiti wa baraza la wazee la kanda, simama punga. Na kama kuna kiongozi mwingine yote wa kanda hapo asimame apunge. Viongozi wa mkoa ambao mwenyekiti wa mkoa alishawatambulisha na wengine wote walioko mahali hapa. Tumepita kipindi kigumu sana miaka michache iliyopita. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2015, siasa za nchi yetu zilibadilika sana. Ni uchaguzi ambao Chama cha Mapinduzi hawakushinda, na wanajua rais ya kushinda alishinda Lowassa. Na baada ya hapo CCM ikawa haina tena ujasiri wa kuingia kwenye kura za kushindana. Kwa hiyo CCM kuanzia 2015 Magufuli alijua kwenye siasa halali za ushindani hawana uwezo wa kushinda. Ushindi wa CCM unategemea wizi wa kura, mabomu ya polisi, risasi za polisi, maabusu za polisi na walimu wetu wanaotumika vibaya.
Ndio. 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 Ndio.
CCM wako tayari kunajisi uchaguzi wowote katika nchi hii ili wabaki madarakani. Sisi wananchi, nawaomba sana tusikatishwe tamaa.
Tulikuwa sisi kama Chadema tulishakuwa chama kikubwa sana. Tulikuwa na wabunge 72. Tulikuwa na madiwani 1104 nchi nzima, tukiongoza majiji yote makubwa kama Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, Iringa, Moshi, Bukoba, Musoma, Mwanza na maeneo mengine, tukiongoza jumla ya halmashauri za wilaya 24 nchi nzima. Tulikuwa tunaongoza mitaa 980. Tulikuwa tunaongoza vijiji 1754. Tunaongoza vitongoji 9145. Tunaongoza wajumbe wa halmashauri katika vijiji 18,527 nchi nzima, na wajumbe wanawake 10,471. Chama chetu kilikuwa tayari kukamata dola, wakaamua kudhulumu, wakaturudisha sifuri. Mnakumbuka uchaguzi wa mwaka 2010 na ishirini na ngapi? 19. Hakukuwepo uchaguzi. Hata 2020 haukuwepo uchaguzi. Sasa yale yaliyofanywa na dhambi iliyofanywa, Mwenyezi Mungu ameshakata shauri, tumwachie. Uongo kweli jamani? Sisi hatufanyi kisasi kwa sababu Mungu ndio mwenye mamlaka ya kufanya kisasi. Sisi tunaangalia wapi? Tunaangalia wapi? Sasa tunarudi kwenye uchaguzi tena. Tulitegemea Mama Samia na serikali yake, baada ya kutoa ahadi nyingi kwa taifa letu kwamba hatutarudi tulikotokea, tumeona wanarudi kule kule tulikotokea. Uongo kweli?
Na wamezidi na kuzidi.
Wameandikisha watoto wa shule wasio na umri wa kupiga kura. Hii ni dhambi kwa Mungu. Tunafundisha watoto wetu uongo. Tumeona wanaandikisha mpaka watu marehemu ili tu wajaze madaftari waseme tuna watu wa kupiga kura. Wananchi wengi maeneo mengi walishakata tamaa. Sisi Chadema tunawasisitiza msikate tamaa. Kukata tamaa ni dhambi kubwa kuliko dhambi zote. Ni lazima tupambane hadi tone la mwisho la damu. Nchi nzima wameangua wagombea wa vyama mbalimbali, hasa Chadema. Lakini napenda vile vile nichukue nafasi hii kuwapongeza watu wa Kyela kwa sababu ya ujasiri wenu. Eneo lote hii, kata zote za mji za boda hizi na Kyela mjini, mna vitongoji 45. Mmesimamisha wagombea katika vitongoji 44, mkasimama na wakateuliwa. Ninyi ni mashujaa, hongereni sana. Ujasiri wa Kyela ndio umefanya niwe Kyela. Ni maeneo machache sana ambako wamepigana wakapitisha wagombea wao kwa kiwango kikubwa kama wananchi wa mkoa wa Mbeya. Ndio sababu nikasema kwa heshima hiyo, ngoja nikawaone wanawake na wanaume hawa majasiri mashujaa. Sasa ndugu zangu, kwa kuangalia muda tuliokuwa nao, naomba niwakumbushe kisha niondoke. Na kauli hii ndio ujumbe nilioleta kwa wananchi wa Mbeya, ndio ujumbe tunapeleka kama chama kwa Watanzania wote. Chadema ni mpango wa Mungu.
Ndio.
Mpango wa nani?
Wa Mungu.
Yale ambayo tumeyapitia kwa miaka 7 iliyopita, ingekuwa chama hiki hakina mpango wa Mungu, na kuhakikishia kingekuwa kinafanana na vyama vingine vyote vya upinzani ambavyo vimekufa. Uongo kweli? Pamoja na dhambi zote tulizotendewa, pamoja na maumivu yote tuliyopewa, tumeendelea kusema ni bora tuishi tumesimama kuliko tumepiga magoti. Tulikataa kuwa watwana wa Chama cha Mapinduzi. Matokeo yake tulivyoamua kwamba tusimame kwenye kweli na haki, jela zimetuhusu, risasi zimetuhusu, mahabusu zimetuhusu, kunyanyaswa kumetuhusu, kununuliwa wabunge, madiwani na hata viongozi wa kawaida na viongozi wa chama kumetuhusu.
Tumepigika sana, lakini kwa sababu tuna kusudio la Mungu ndani mwetu tumeendelea kusimama imara, na ndio sababu leo tuko mahali hapa. Pamoja na dhambi zote walizotufanyia CCM, walitegemea wameua Chadema. Wale viongozi wetu wote ambao wanakusudia kuwa wagombea ama washateuliwa kuwa wagombea, naomba wasogee mbele hapa mara moja niwaombee kura kwa wananchi. Tafadhalini sana. Zangu, mnashiriki tu kuwatesa ndugu zenu na nyinyi mmepigika ile mbaya. Uongo? Gharama za maisha zimekuwa kubwa, mnatumika tu mkipewa vishati vya kijani na vipikipiki vya kijani, mnaona mmefika. Uongo kweli? Kunjeni ngumi ni waje. Kunja kunja ngumi, waheshimiwa zangu ni waje. Naomba mkunje ngumi, mkunje ngumi. Okay. Peoples! Peoples! Asanteni sana.